Lengo mama, nataka ili lieleweke na wanayanga wote wanisikilize mimi kama rais wa Yanga Asili.
Kuta.
Lengo mama ni kuhakikisha baada ya uchaguzi huu ndani ya miezi 18 uwanja unajengwa Jangwani. Hili ndio lengo mama la klabu ya Yanga. Lengo dogo ni kuhakikisha angalau kwenye hii miaka 4 tunacheza fainali ya klabu bingwa, lakini ndani ya miaka 2 malengo yetu makubwa ni uwanja pale Jangwani.
Mbona za awamu ya pili?
Eh? Wewe mwenyewe sasa mbona wewe mwenyewe sasa unashatazama kama wewe mwenyewe.
Injinia, unajua akisema kitu unatakiwa umuelewe sana, huwa anaongea kwa kodi sana, lakini timu tulionayo sisi sio ya robo fainali, ni ya zaidi ya hapo. Mimi nakuhakikishia mwaka huu kama tutafeli sana, angalau nusu fainali, lakini baada ya uchaguzi wa leo, wanayanga nchi nzima, tunachohitaji ni uwanja wetu Jangwani basi.
Mimi moja nataka uzungumzie kwa ufupi.
Fredi ameprove, watu wote wanamfahamu licha ya kwamba timu yake imeshuka daraja, lakini yeye binafsi kama mchezaji amecheza vizuri. Kwanza alicheza mechi zote, lakini amecheza mechi zote za shirikisho mpaka hatua ya nusu fainali, na walienda kufungwa ama kutolewa na mabingwa. Tena walitolewa kwa kanuni, kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa bila bila, ya pili ikawa 1-1. Kwa hiyo walitolewa kwa kanuni, na mechi zote hizo utaona Yusuf Aja viungo wao walipokutana na hawa, Fredi aliwaficha wote, hakuna kiungo alikuwa anaonekana, na ndio maana walipata sare mechi zote mbili, ya kwanza bila bila, ya pili wakafungana 1-1. Kwa hiyo ni kiungo mzuri ambaye kwetu sisi tunamtambua kama mtu ambaye anakuja angalau sasa tutalala kwa amani. Godi yupo? Tunamtambua kama mtu pekee ambaye sasa amekuja kuziba lile pengo la Aucho.
Kutoka mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans 2026 Dodoma Masaki, nimekutana na baba yangu mratibu
Kwa muda wote tangu Aucho ameondoka Yanga Afrika tulikosa mtu wa kuziba nafasi yake.